Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa muda huu na wakati huu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe uliye Alfa na Omega. Nikikuinua hakuna kama wewe. Wewe ndiye Mungu tu, Mungu mbinguni, Mungu duniani, Mungu mpaka kuzimu. Wewe upo kila mahali. Wanaotaka kuchukua nafasi yako kujiita Mungu wote siwatambui, ni takataka mbele zako, na hakika utawachoma, utawaangamiza siku ile ya mwisho. Na hilo shetani analijua na miungu pia inajua. Ilishaonekana kipindi cha mtumishi wako Nabii Eliya. Wewe ulikuwa ni baba yake wa mbinguni, na wengine walikuwa na mungu mwingine wa Baali, waliangamia kama waliangamia watu wao na miungu yao iliangamia. Ndivyo na dunia ya sasa. Watu wengi kwa kujua na kutokujua, Baba, kama ulivyonigusa ndani ya moyo wangu kuwafundisha mataifa wakujue wewe, wasije wakapatwa na lile anguko. Nikijua wengi wanakupenda, wengine hawajui kama wewe ndiye Mungu, na wewe siye. Wako waliokuta miungu walioirisi kwa kuzaliwa nayo pasipo kujua wewe ni Mungu. Ndugu msikilizaji, napenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 3, umjue huyu Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linathibitisha kwamba Mungu mwenyewe akijitambulisha kwa mtumishi wake Musa. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na dunia, ndiye alimuumba Musa, akamwambia mimi ndiye huyo Mungu. Maana kipindi hicho Musa kulikuwa kuna miungu mingi kutoka kwa Farao, lakini Mungu alitaka Musa amjue Mungu anayemuita ni yupi. Akajitambulisha kwake, akamjua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri sana na wewe umjue Mungu, maana kama umjui huyu Mungu utaenda kwa mwingine utaangamia. Tazama, Farao pia alikuwa na Mungu wake. Tazama ukoo wenu na miungu yake, kabila lako la miungu yake na desturi zake. Lakini zote hizo sio Mungu, bali ni miungu. Mungu ni mmoja tu, miungu ndio mingi. Ni vizuri ujue, usije ukaingia kwenye kusanyiko la kuwa na miungu. Anapaswa kuabudiwa Mungu mmoja, si mi. Mi ina maana ni miungu, na miungu inaandikwa kwa herufi ndogo. Kwa hiyo hata Mungu huyu aliyeumba na dunia anapaswa kuandikwa kwa herufi kubwa tu, hapaswi kushushwa thamani yake. Kama ulikuwa hujui kuandika Mungu kwa herufi ndogo ni dhambi, ni mbaya, umemshusha. Bwana Yesu asifiwe, pasipo kujua na kujua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ndiye Mungu ambaye anajitambulisha tena katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 8 kwamba yeye ndiye Mungu, ndiye Alfa na Omega. Tutasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 8, asema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi. Anasema hana mwanzo, hana mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja. Atakayekuja alikuja kupitia mwanawe Yesu Kristo, lakini atakayekuja mwenye enzi, baba yake Mungu, baba yake Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu naye kufundisha, na kama unajua uongeze maarifa zaidi, ndiye Mungu anaitwa Niko ambaye niko.
Huyu Mungu yeye ana tabia zake. Ni Mungu asiyechanganyikana, ni Mungu asiyeshiriki utukufu wake. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20, kitabu cha kwanza mstari wa 5, ni vizuri umjue huyu Mungu, usibaki na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 20 mstari wa 5 sema hivi. Tutasoma kwanza Kutoka 3 mstari wa 14, anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Na ndivyo ninavyowaambia mataifa, ndivyo alivyonituma. Soma kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala fanya kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kutumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mungu anajitambulisha, yeye ana wivu. Usiabudu chochote. Mungu anaita ni miungu. Ina maana kama anasema ni miungu, iko chini yake, ataiangamiza, na yenyewe tayari ni miovu, kwa sababu inataka nafasi ya Mwenyezi Mungu. Na wewe unapoabudu miungu, unakuwa umeunganishwa katika mapigo ya miungu ambayo yanajifananisha na Mwenyezi Mungu pasipo kujua na kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza hivi, yako makundi yanajua kabisa yanaabudu miungu, na yako makundi kabisa yanajua hayaabudu miungu, kumbe ni miungu. Hakuna mwanadamu yote ambaye hajaabudu miungu. Tumezaliwa katika koo zina desturi zake na mila zake. Tumeona wakimwaga damu barabarani, kwenye miti. Hizo zote ni miungu, zinafanyika ibada, kutoa makafara, kwenda kwa waganga, hata kubeba irizi, yule ni Mungu wako. Nyumba zenu nyingi zinalindwa na madawa ya miungu ya kumwaga mwaga, mara maunga, mara mandulele, mara mavijiti, mara maunyoya, mara viwembe. Hayo yote ni miungu. Mungu peke yake ndiye anaweza kulinda, Mungu peke yake ndiye anatembea na wewe. Lakini sasa ukijikabidhi kwa hayo, unakuwa tayari wewe ni mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ninayemzungumzia ni Mungu ambaye ni Alfa na Omega. Ni Mungu aliyejitambulisha katika dunia hii, Mungu wa Ibrahimu ambaye ni baba yetu, ambaye baba yetu huyo alimzaa Isaka, agano la Mungu, na akamalizia Yakobo, na kupitia Yakobo yakazaliwa yale makabila 12 ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana hata kule mbinguni kuna milango 12 ambapo wewe Israeli uliyempokea Mungu Bwana Yesu utapita kwenda huko. Ukimkataa hutakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anafanya kazi kubwa sana ya kudanganya mataifa kwa kujua na kutokujua. Nikisoma Zaburi ya 139 mstari wa 7 12, zaidi kumjua huyu Mungu yukoje. Utaona Daudi mwenyewe anasema kuhusu Mungu, hawezi kumkimbia, yupo. Anasema mtumishi wa Mungu, mstari wa 7 mpaka wa 12, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru yako itanizunguka izungukayo, ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali Usiku huangaza kama mchana, giza na mwanga kwako ni sawa sawa. Huyu ndiye Mungu ninayemwongelea. Aliponiita na kusema na mimi, alijitambulisha, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mimi ndio Alfa na Omega. Mimi niko ambaye niko, sina mwanzo, sina mwisho. Nimekuumba Hebron kwa wakati wake na muda wake, kwa ajili ya kuifanya kazi yangu kwa ajili ya mataifa yote, nikiutumia wewe ulivyo, ndiye Mungu wako. Akaniambia usiabudu miungu. Alinifundisha nikaielewa. Akiangalia dunia iko kwa miungu kiwango kikubwa sana. Makanisa mengi yako kwa miungu, wengine wakijiita ni Wakristo lakini wako katika Wakristo wa miungu. Kaniambia mwanaye karibu anakuja. Mipango yote ya mbinguni makao yameandaliwa. Nafasi ni chache sana za watu walioandikwa majina yao kwenda huko. Wengi ni wa miungu, lakini watu hawa Hebron nimewaumba kwa sura yangu na wapenda. Sio kwamba sikujua kwamba yangekuwa hivi. Hapana, ninaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe ndugu msikilizaji, ni vizuri kwanza kumjua Mungu. Kama umjui Mungu yupi unayemwabudu utapotea. Hata kahawa unaweza kaita Mungu, hata mlima unaweza kauita Mungu, hata mwanadamu, kuna wachungaji wanajiita Mungu, hao wote ni miungu. Hata wanaojiita Yesu ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pia ukalishwa chakula cha miungu katika Injili ukafikiri ni chakula cha Mungu. Ukijua ubatizo uliotoka mbinguni ni wa Mungu ambaye Yesu Kristo alibatizwa nao. Nabii wa Mungu Yohana alitoka mbinguni. Lakini pia ninaomba ujue kuna Yohana wa miungu, kuna kina Petro wa miungu, kina Musa wa kuzimu wa miungu, kuna wachungaji wa miungu, manabii wa miungu, walimu wa miungu, maaskofu wa miungu, waimbaji wa miungu. Wengine wamenaswa huko pasipo kujua na kujua. Yeye Mungu hachanganyiki, yeye Mungu akimbiliki. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi utasoma pia mwenyewe katika kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 7, kitabu cha 7 mstari wa 22, ili uzidi kumjua huyu Mungu. Utasoma pia kitabu cha Timotheo wa kwanza, kitabu cha kwanza mstari wa 17, ili uzidi kumjua huyu Mungu. Ni Mungu asiyefananishwa na chochote. Sema msiniabudu kwa mfano wa kitu chochote. Hata mwezi usione ni Mungu, hata jua usilione Mungu, hata Maria usimwone Mungu, hata Petro, hata Yakobo, hata Ibrahimu, hata Musa. Na ndiyo maana hata kifo cha Musa, kufa kwake, kwa nini shetani aling'ang'ania mwili wake? Mungu aliona mbele kwamba walijua huyu anasema na Mungu. Kwa hiyo watu wangeenda kufanya kwenye kaburi la Musa kwenda kuomba pale, ikawa ni miungu. Lakini Mungu ameuficha. Kwa wakati wake na muda wake mwili wa Musa utapatikana. Nakwambia utashangaa, katafute na kutafuta, lakini mimi alikwisha kuniambia. Sasa itakuwaje siku ikitokea usishangae kupatikana kwa kaburi la Musa? Halitapatikana kwa wataalamu, halitapatikana kwa namna gani, anajua mwenyewe itakavyokuwa kwa utukufu wake. Yesu anarudi.
Mwanaye alirudi kwa baba yake mbinguni, alikataa miungu, hata akihubiri akijitambulisha, Mafarisayo na Masadukayo wenye miungu walimkataa. Na hata leo hivi ndio hivyo, wengi pasipo kujua na kujua. Najua unampenda Mungu, una ubatizo wa kikombe hujatoka mbinguni, ni wa miungu, wa kisima ni wa miungu, unaabudu sanamu ni za miungu. Kwa hiyo hata ukimwomba Mungu, shetani yule mshtaki anaitwa baba wa umbea anakushtaki. Mimi mwenyewe niliwekwa alama miungu, nikaenda kubatizwa nikiwa mtoto mdogo, sio mpango wa Mungu. Na kubatizwa ikawa ni uongo, kwa sababu kubatizwa ni kuzamishwa. Sasa kuna vio vya miungu, kuna elimu ya miungu, dunia imechafuka kabisa, na shetani anashangilia amalize ndugu zako, akumalize na wewe ndugu msikilizaji, katika taifa lolote ulipo. Miungu, kwenda kanisani tu na kuomba sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi ni wokovu. Huwezi kuwa mwana wa Mungu bila kuokoka. Alimtuma mwanaye, na wenye miungu hawataki watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hayo si ya kwao. Lakini nakutia moyo, ni wakati wa kuokoka, kuondoka katika dhambi na kuzaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Kazi zake na maagizo yake si ya kuchezea, ni ya kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyeumba kila kitu ni mali yake. Mungu yeye ni fedha, yeye ni dhahabu. Mungu anajua hata wingi wa nywele zako, anajua kufa kwako, kuzaliwa kwako, anaijua kesho yako. Miungu haijui hata kesho yake, haijui, yana mwisho wake. Na ndiyo maana kipindi kile hata nyoka wa mtumishi wa Mungu aliweza kuwameza nyoka wa Farao wa miungu. Ndivyo itakavyokuwa, wanaoabudu miungu wataangamia, wataangamia. Unaweza ukaabudu miungu kwa matendo. Sasa ukimbilia kuwa Mkristo lakini unaenda kwa waganga, wewe unajidanganya kabisa, wewe ni wa miungu. Unajidanganya nafsi yako, unajificha. Na hata majibu ya dunia hii yapo kwa Mungu wa mbinguni. Kuna mataifa yanapata mateso makubwa sana kwa sababu uongozi na tawala zao baadhi yake zimeshikiliwa na kushauriwa na wapakwa mafuta wa miungu. Nikisema wachungaji wa miungu, maaskofu wa miungu, manabii wa miungu, mitume wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wa Mungu hawataki. Nitakwambia jambo limoja. Kwa nini ilifika mahali wakasema namtaka Baraba au namtaka Yesu? Na hata hivi leo hii wale wana wa Israeli walipomkataa Yesu akafunguliwa Baraba, na ile neema ikaondoka Israeli. Injili ikaenda Europe, ikaenda kwenye nchi nyingine. Pale pakabaki sasa Israeli wanamsubiri Yesu mpaka leo, lakini hawajui kuna uongo uliofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kuna uongo uliofanyika katika dunia. Yesu akatuma watumishi wake kama walinzi wa mataifa yao kwa utukufu wake, lakini wanataka Baraba na Yesu aende. Ina maana kwamba wanataka watumishi wa miungu, hawamtaki wa Yesu. Ndio maana wanaomba sana, hakuna majibu yoyote, kwa sababu yuko Mungu ajibuye kwa moto, yuko Mungu asiyeshindwa na jambo, yuko Mungu awezaye. Ni Mungu gani huyu asiyeondoa maafa? Ni Mungu gani asiyetenda? Ni jambo la kujiuliza, ndugu msikilizaji. Napenda nikuambie, walisema Baraba aachwe na Yesu aondoke.
Wengi hawamtaki Yesu, hawamtaki Yesu, hawamtaki Yesu. Na hii ndio shida. Baraba ameachwa, Baraba ameachwa na Yesu akaondoka. Unajua Mungu anawaangalia wanadamu kama wanadamu, kwa sababu ni viumbe vyake, anavijua kwa utukufu wake. Ninawasihi mumrejee Yesu, mkataeni Baraba sasa. Kataeni watumishi wenye miungu, mataifa yenu yatapona. Kataeni manabii wa miungu, mitume wa miungu, wainjilisti wa miungu, maaskofu wa miungu. Hawana faida yoyote katika mataifa, bali wana faida katika ufalme wa Ibilisi. Ndio maana ulikuwa kuna kina Baali, na wao walikuwa wakiomba, lakini wale ndio Baraba. Eliya alikuwa na Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Matatizo yote yalipo katika dunia hii, Mungu anayo majibu yake ya kuyatatua. Lakini wanadamu wanapiga makelele kwa Mungu, wakiomba na kulia. Unakuta watu wanaomba miungu pasipo kujua au kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inafanya mataifa yateseke. Amenituma nabii wake katika mabara yote, sauti inaposikika itume na kwa mwingine. Ninaongea niliye na Mungu aliyeumba mbingu na dunia, si wa miungu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyemtoa Ibrahimu katika nchi ile aliyozaliwa na kumpeleka katika nchi ya ahadi. Naongea kuhusu Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo aliyeweka agano naye. Naongea kuhusu Mungu ambaye ni Alfa na Omega. Inawezekana ukasikia Mungu Alfa na Omega, yupo Alfa wa Omega na kuzimu, yupo Isaka na Yakobo wa kuzimu, yuko Ibrahimu wa kuzimu. Iweje huyu Mungu anabadilika? Yeye ni Mungu asiyebadilika. Yeye ni yule jana, leo na hata milele, na neno lake ni lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma neno la Mungu, Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu, lakini una ubatizo wa miungu. Unasubiri kubarikiwa ukiwa mtu mzima. Hayo ni ya miungu. Amesema katika kitabu chake cha Ufunuo 22:18-19, atakayeongeza maneno ya unabii kitabu hiki, nafasi yake itaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ana wivu umeleta ya miungu. Kumbuka yeye hashirikiani na mambo ambayo hajaleta yeye, amesaisha neno lake linalofaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani ametumia njia za kuwadanganya wanadamu, wametekwa. Mataifa mengi yanashikiliwa na miungu, wakiona wanamuomba Mungu. Mnaweza mkawa mnafunga lakini miungu. Mnaweza mkawa mnafanya makongamano ya kuombea familia zenu, kumbe mnapeleka kwa miungu. Kiongozi anayeombea msingi wake ni miungu. Mbona leo hii wachungaji wengi wanaua watu makafara, wanaua watoto wao, familia zao, ili wanyanyuliwe na miungu, alafu wanasema Mungu ametenda. Ni miungu imetenda. Unajua, kufanikiwa sio dalili ya kwamba ndio uko na Mungu. Hata miungu inafanikisha na inabariki. Chanzo kikubwa ni tamaa za wahubiri mbalimbali katika mataifa. Leo hii kuna wahubiri wanajiita Mungu. Hawa ndio miungu. Umeshawahi kusikia mahali mtu anajiita Mungu mtu? Umekwepa uchawi, umekwepa matambiko, lakini kanisani upo kwenye kanisa na madhabahu ya miungu, haitu ya miungu. Kuna sanamu kibao, kuna mamwewe ndani, kuna mamamba, kuna sanamu za simba. Zote hizo hazifai, ni kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeacha kwenda kwenye matambiko ya kijijini kwenu au ni mjini kwenye makaburi kulia, kutoa sadaka, ile tayari ukifanya inakuwa ni miungu, na wengi hawajui kwa kujua. Na siku ile ya mwisho unaambiwa tutakuombea ukifa.
Utakuwa umekufa katika miungu, unamilikiwa na miungu. Katika mbingu yao kuna neema ya miungu pasipo kujua. Basi nikisema na mataifa ni vizuri kuelewa. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Ni Mungu ambaye alikuweko, atakuwepo, atakayekuja, mwenye enzi ya pekee. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yeye anakupenda, anakuhitaji. Sasa mataifa mengi wamemkataa Yesu, wakasema Baraba awachwe. Wahubiri wengi ni Baraba. Yesu alikataliwa. Israeli walimkataa Yesu. Mataifa yakamtafuta Yesu, ila Israeli itapona wakati wake na muda wake. Ahadi zake ni za kweli. Ndivyo ikafanyika na kwa mataifa. Wako wengine wahubiri wakaanza na Mungu, wameingia kwenye miungu. Kwa Mungu hakuna vyama vya Freemason, hakuna vyama vya maagano. Ukiingia kwenye mitandao, kila jina la mchungaji liko kule kwenye hicho chama, halijaingia kwa uongo. Hata jina lako haliwezi kuingizwa hivi vile kaingia. Kuna mali katika mtandao, ubonyeza, kuna jini linasubiri damu yako ya kidole ndio ina accept umesajiliwa. Sasa hao wote wanahubiri nini? Kila taifa lazima liangalie. Watu wameanza kutafuta pesa tu, kuibia watu, wanyang'anyi. Huyu siye Mungu. Aliambia Hebron, usiwe mnyang'anyi, tukubariki nitakubariki. Wakati wake na muda wake. Alibariki Ayubu, alimbariki Yusufu, kina Ayubu, kina Ibrahim na wengine wengi sana, kina Yakobo. Ahadi zake ni za kweli. Sasa ahadi za miungu, miungu haina vitu, inaiba, ndio miungu inapaa. Hata wanaopaa wanapaa kwa miungu. Inawezekana ndugu yako anapaa, mwili umejaa machanjo, huo mwili umeharibu, ni hekalu la Mungu, umefanya hekalu la miungu pasipo kujua au kujua. Hilo ni hekalu la Mungu, lakini ndani umemeza nyoka. Alafu unasubiri kwenda kwa Mungu. Mungu yupi? Umeshakataliwa kuanzia sasa, ukabadilike leo hii. Haijalishi unatoa fungu la kumi, hata miungu inapewa fungu la kumi. Alisema watatumia jina la mwanangu Yesu na watawapoteza wengi, lakini hutaamua umepotezwa. Amenituma nabii wake nikwambie, ndiye Mungu aliumba bahari. Bahari inamwogopa, bahari inatikisika, bahari ina adabu, usivuke. Nchi kavu haiendi, ikiambiwa ipande itapanda. Ukiangalia ukuu wake, kuna sayari ngapi? Ukiangalia nafikiri anakaa wapi? Napenda nikuambie hata huko juu mbinguni kuna bahari kubwa kuliko unaiona hapa duniani. Nimeiona. Saa ingine nakumbuka kidogo, saa ingine sikumbuki. Wakipenda kama sasa kunifungua fahamu kidogo nikumbuke, maana hayo ni mambo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukwambia mtu ameenda mbinguni lakini hajaitwa mbinguni. Ni kweli ameenda mbingu ya miungu. Amekwenda mbingu ya miungu. Mbingu ya miungu. Mbingu ya miungu. Mungu yeye ana ratiba zake na mpango wake kwako wewe. Hata wengine watumishi wa Mungu wamekosa subira wakadakwa na shetani. Lakini wako ambao wameandaliwa kabisa ni washetani. Ni washetani na anajua ni washetani hata waende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Miungu haifai. Kumbuka tuna machifu, tuna wafalme wa mila, walichokuwa na kiabudu ni miungu na ikawasaidia. Lakini sasa ninayo habari njema, umpokee Bwana Yesu. Uachane na miungu, uachane na kuongozwa na vitu vya kuogaoga ndio vikusaidie, mara magadi, mara kurukaruka. Anasema usifanye chochote kwa ishara ukakiamini, ukakikubali, utakuwa ni mwovu, na yeye anawachukia waovu.
na ana wivu, unaangamia. Ni wangapi leo wameangamia? Anafikiria kwenda kwenye ramli, anafikiria ramli itamsaidia. Vina mwisho wake. Mwisho ni sasa. Kufumba na kufumbua, iko siku Yesu atakuwa ameshuka. Sijui utakuwa wapi. Wakati wako ni sasa. Ni wakati wako ni sasa. Yeye ni Mungu wa matajiri, ni Mungu wa maskini, wote ni wa kwake. Habagui, anakuhitaji. Unayepigana nami, unapigana na Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Unayechukia haya, ujue wewe una miungu. Haikuanza kwangu, ilianza pia hata kwa kina Yesu. Liwalo na liwe, Mungu ataikomboa dunia zaidi ya kibabe, zaidi ya kibabe na kumnyang'anya shetani. Lakini wewe unayekataa utaangamia. Kwa nini mpaka sasa jina lako haliko kwake mbinguni? Kwa nini mpaka sasa una vitabu, unasali, unaenda kanisani, hujaokoka? Na kama hilo kanisa litaki kuokolesha watu, ni kanisa la miungu. Lakini pia hata katika wokovu kuna wokovu wa miungu. Wokovu wa miungu, lakini itaitwa miungu. Na huku pia nyakati hizi katika makanisa ya wokovu baadhi yake yameingiliwa na miungu. Ndio maana anabatiza kwenye visima, yanabatiza kwa jina la mchungaji, tayari ni wokovu wa miungu. Na miungu inaweza kutumia lile lile neno ikawapa nguvu na upako, mkaona ni Yesu. Kwa nini Yesu akasema siku ile atasema nilitoa mapepo kwa jina langu, nitakwambia hakika sikujui, sikujui. Ni kwa nini? Anajua yuko Yesu wa miungu. Chunguza sana mafundisho. Chunguza sana mafundisho ya mahali ulipo. Ukiona tofauti, anasema toka ukatengwe nao. Ndio umekimbia miungu hivyo. Mungu anasema yeye si Mungu wa riba. Mbona makanisa mengi yanakopa benki yanahesabiwa riba? Ikishafanywa vile tayari limeshaingia katika mfumo wa miungu. Mnaposali ni miungu, mnapokwenda ni miungu. Wala si kumpenda Mungu. Yeye ni Mungu anayetenda, ni Mungu asiyebadilika. Kamtuma mwanawe, nimekupa bure, toa bure. Waganga ndio wafanyaji hivyo. Leta kuku, leta bata, Mungu kasema ile ndio miungu inaitwa Mungu. Na makanisa leo hii watu wanaombewa kwa pesa. Tena kama huna pesa unafukuzwa kanisani, unalazimishwa usije. Usije, huyo ni wa miungu. Hata kama ta jina la Yesu, iwe ni mtume, iwe ni askofu, iwe nabii, mimi nabii Hebron nimekwambia sauti kutoka nyikani mwa Bwana. Tengenezea Yesu njia. Tengenezea mwana wa pekee unaposikia, unapobadilika. Nachowaambia nakuja. Aliniambia Yesu, akaniambia na Mungu pia. Hebron, kipindi hiki kitakuwa kama kile cha wakati wa Nuhu. Watu watacheka, watu watadharau, watajuta na kulia na kuteketea milele. Waeleze tuko pamoja, songa mbele. Siku moja akaniambia malaika Mikael alikuwa amenichukua katika ulimwengu wa roho kwenda taifa fulani, na muda huu ninaona akinikumbusha kapita katika mambo ya ajabu makubwa. Akaniambia hivi hivi, hata Yesu nilikuwa nikitembea naye kipindi kile alipokuwa akifanya kazi za Baba, na sasa nipo na wewe. Niliogopa sana, sijui niseme nini. Nasikia huzuni fulani jinsi watu walivyotekwa, na watu wana PhD, madegree, wana mavyeti ya neno la Mungu, lakini ni roho ya miungu ndani. Roho ya Mungu ni kweli, imetupasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa Mungu huyu anaabudiwaje katika roho na kweli? Bali ni katika roho na uongo. Ubatizo ni wa kikombe, ni roho ya uongo. Ubarikiwe watoto wakubwa, ni uongo.
Kukataa watu wasiokoke ni uongo. Kubatizwa kwenye kisima si roho ya kweli, ni roho ya uongo. Kuombea watu kwa pesa, imesema katika roho ya kweli watu waombee bure, ni roho ya uongo. Amesema yeye ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Yeye si Mungu achajie riba. Anapodaiwa riba za kulipa benki ni katika roho na uongo. Kwa hiyo sio Mungu huyo aabudiwe. Ni vizuri kujua dunia ilivyo, na wafalme wengi wametekwa kwa kujua na kutokujua, na baadhi yao. Lakini nao habari njema, anayesikia atapona. Nitasoma kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23. Inasema, lakini saa inayokuja nayo sasa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Waabudio halisi. Kwa hiyo kuna watu wanamwabudu ambao si halisi, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya! Hebu angalia, mimi mwenyewe Hebron nilimwabudu Mungu katika roho isiyo na halisi. Kinyume chake nikawa na miungu, nimeshikiliwa mpaka kunibembeleza kuja kuokoka. Ilikuwa ni neema ya Mungu. Nimepita kwenye makanisa, mengine yana Mungu, mengine yana miungu, kama yatima mzururaji. Na leo ni wengi ni wazururaji, hawana Mungu, na bado wakijaribu kuwatoa wana wa Mungu kwa Mungu ili wazidi kupotea, kuwaleta kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa dunia hii, Mungu wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ni mbaya sana, si salama kwako, si salama kwako wewe taifa. Rejee Mungu, sio salama, sio salama. Tasoma Wakorintho wa pili kitabu cha 4. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema nyingi, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yasiyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri ya watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Neno bado linakataa kuchanganya na uongo. Inapochanganya na uongo tayari imekuwa ni miungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake, Kristo aliye sura yake Mungu. Naongea sasa habari ya Mungu wa dunia hii. Huyu Mungu wa dunia hii hana ushirika na Mungu wa mbinguni. Mungu wa kuzimu hana ushirika. Yesu wa dunia hii hana ushirika na Yesu wa mbinguni. Roho wa dunia hii, Roho Mtakatifu hana ushirika na Roho wa mbinguni. Aliachwa Roho Mtakatifu hapa asimamie kanisa, asimamie wale mitume. Sasa leo amekuja askofu. Inawezekana unampenda Mungu, unapokea tu ile tayari inakuwa ni Roho Mtakatifu wa dunia hii. Roho Mtakatifu wa dunia hii. Ndio maana utaanza kwenda kwa miungu, utaanza kwenda kununua uchawi, ukidanganya watu, watu wakiona ni Mungu, kumbe unawaangamiza. Iko siku yako utavuliwa suruali mbele ya mataifa, mbele ya jamii, mbele ya madhabahu, ujulikane wewe ni nani. Na hao wanadamu uliowashikilia utadaiwa damu zao mikononi mwao, japo wanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni siku ya haki. Huyu ambaye ni Mungu ana siku yake ya kuhukumu na maandalizi yameandaliwa. Sasa usiangalie dunia hii, tasagika sagika yote hapa, hakuna kitu. Hata vitu wanadamu wanaofanya ni Mungu amewapa akili kidogo sana, lakini Mungu anadharauliwa sana sana, kama Yesu alivyodharauliwa. Ukimfuata Mungu wa kweli, utaona dunia itakavyokudharau, Kwa sababu watu wamejaa ndani yao mungu wa dunia hii. Kama kipindi kile cha Nuhu, watu walikuwa na mungu wa dunia hii, Sodoma na Gomora. Lakini saa ya Mungu ilipofika, yule malaika wa Bwana akakusanya wanyama kuwapeleka katika safina, bado walikuwa wakishangaa. Na sasa ndio wakati wa kukusanya watu kwa njia ya sala ya toba kabla ya kufungwa safina yake Mungu. Japo kuna safina ya kishetani pia. Usifikiri tu kila kitu ni Mungu. Hapana. Ni vizuri umjue Mungu. Ona Mungu wa Daniel. Daniel alilazimishwa na wale wenye miungu, lakini Mungu wake alimpigania akashinda. Na wenye miungu wanaweza wakasema Mungu wake si ampiganie, na wao wanatumia neno hilo. Oh, mtegemee Mungu. Lakini kama umemshika Mungu wa kweli, atakushika, atakupigania, atatembea na wewe. Hakuna silaha ambayo itafanikiwa juu yako. Ahadi yake mwana wa Mungu, ninakwambia hilo shimo litakuwa ni la kwake. Silaha anayokupiga nayo yeye itamrudia yeye. Kama wewe uko na Mungu, wewe ni mboni ya Mungu, haujafika kiwango hicho, ninakutia moyo, usimdharau Mungu. Ukilala ukiamka ni Mungu. Lakini unaweza ukawa unalala na kuamka unasema ni Mungu, kumbe una miungu. Maana hata miungu na yenyewe inalala na kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Ifika mahali Elia akamwambia Mungu wao labda ameenda kuzurura, ameenda kutembea. Inatembea tembea, inazurura. Iko makaburini, inaenda kuvuta bangi, inaenda kuweka ajali, inaenda kufanyia makafara, ni miungu. Wewe ndugu msikilizaji, una hirizi ngapi? Umeenda kwa waganga mara ngapi? Okoka, wewe ni wa miungu. Umeweka vitu vya maagano nyumbani kwako, unasema unampenda Mungu, unajidanganya. Mungu yeye hakimbiwi, Mungu hachunguziki, Mungu hawezi kujificha, anatujua vizuri. Lakini unaweza ukawa kwa miungu unasema unajua Mungu anajua kila kitu. Unapumbazwa, kuna moto unakuja. Unakuja. Basi na mataifa ikiwasii wamrejee Mungu. Kuna mataifa ambayo yanapata shida sana kwa sababu yamemkataa Yesu, yanamtaka Baraba. Baraba ni watumishi waongo, wanaangamiza. Baraba ni miungu. Baraba ni majini, ni mapepo. Yana mwisho wake. Majini yote yatakatwa vichwa, hakuna majini mazuri. Hao ni malaika wa shetani walioasi. Watateketezwa siku ile ya mwisho, na wengine wanaendelea kuharibiwa kila itwapo leo, kila itwapo wakati. Na usimjaribu Mungu. Ukimjaribu Mungu utaangamia wewe mwanadamu. Yeye si Mungu wa kujaribiwa. Mungu wa Isaka na Yakobo. Njia zake hazijulikani. Utafika mwisho ukifikiria sana utapata majibu. Na Mungu ukimwona unakufa. Mimi nimeona mkono, vingine nilivyokwenda mbinguni sijui, hata kwa akili yangu sasa hivi sikumbuki, ila nakumbuka Yesu sio kama mnavyoona ile picha, wala hana nywele ndefu, nywele zake ni fupi. Akili sasa mmeweka yule Brian Mwingereza ndio Yesu. Tayari kumuona vile ni Yesu, mnaona miungu. Wala Maria hayuko vile, wala Petro hayuko vile, hata kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu saidia dunia hii. Naomba uzidi kuikomboa, zidi kubadilisha. Baba, uzidi kubadilisha. Tazama, unatajwa lakini sio wewe. Vinywa vingi vya manabii vya miungu, vya mitume, vya wachungaji, vya maaskofu, vya walimu, na mafundisho ya kujenga ufalme wa shetani kila itwapo leo. Watu wanalia Mungu. Na napozungumza hivi, ninajua unasikiliza Mungu. Usikilize pia.
Usikilize pia. Naomba hii miungu yote ikaachilie watu, ikateketee, ikaharibiwe kama ulivyonituma kwa utukufu wako. Watu wanalia, wanachanganya, wanakutegemea wewe, wanategemea uchawi, wanategemea mizimu, wanategemea pesa. Kuna mtu akifilisika anakata roho. Sijaona mtu ambaye moyoni mwake kumejaa Yesu na Mungu akapata pressure. Kuna watu ndani ya mioyo yao wamejaza wapenzi, wamejaza wachumba, wamejaza mume, wamejaza mke. Wakigombana tu wanapata pressure. Wamejaza milima. Si vibaya kumpenda mtu, mpende, lakini ungempenda Mungu kwa akili zako na fahamu zako zote, ingependeza. Hata kuna mambo mabaya angeyaondoa. Mpe Mungu nafasi yake. Lakini inawezekana ulikuwa hujui, wewe umeshaona kabisa sehemu nyingine umefunuliwa, toka, unang'ang'ania. Sitadaiwa damu yako, sitadaiwa. Na kuambia ukweli, wachungaji asilimia kubwa ndio mbwa mwitu. Sasa wanachunga watu wakifikiri wanapeleka kwa Mungu, kumbe kwenye mbingu ya miungu. Watu wana alama za ubatizo wa kikombe ni za miungu, za kisima ni za miungu. Kubatiza watoto wadogo sivyo. Someni neno la Mungu lilivyo. Kwa nini mmebadilisha injili ya namna nyingine mkaweka maneno ya uongo? Yanakuwa ya uongo pale unapobadilisha. Mungu abadilishwi. Ndio maana jua liko mahali pake mpaka leo hii lilipoambiwa. Kuna wakati wanaenda malaika kulikoki moto lizidi kuwaka kwa wakati wake, wanafanya kwa shift. Kuna malaika ambao wamewekwa huko chini, wanalinda shetani asitoke kwenye ardhi kimwili, ila shetani duniani zinatoka roho zake, ziko kila mahali, na tunaziharibu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa wanadamu wanachukua zile roho kutoka kuzimu, zinakuwa kwa wanadamu, zinafanya kazi na kuwasaidia, wanaona ni Mungu. Hakuna, si Mungu. Majengo mengi ninawaambia, mtalia na kushangaa, lakini mimi nawasihi isifike kile kipindi cha mwisho. Si ya Yesu, si ya Yesu, ni ya miungu. Sio anasingiziwa. Watu wamezimika, watu wamezimika. Maombi, mtu anaomba tu kama anapiga kelele, hakuna Roho Mtakatifu, amejaa roho wa miungu. Watu wanafukia Biblia chini, unasema ni Mungu. Hapana. Narudia, kujiita Mkristo sio dalili ya kwenda mbinguni, ni kuokoka. Na umpokee leo Bwana aliyenituma. Kama utaendelea kuwa mnafiki mbele zake, naye atakukataa. Injili ni uwezo tokao juu ulionyoka usiopinda. Aliwaita wengi, wachache wamebaki. Hata Yesu aliwaita wengi, wakabaki 12, 58 wakaondoka. Mpaka leo kumbukumbu zao hazipo wala hazijulikani. Nikiwa namaanisha hata leo hii wahubiri wengi kumbukumbu hizi haziko mbinguni. Una watu milioni 1 laki ngapi? Hazipo. Zipo kwa miungu, zipo kwa miungu. Haijalishi unanena, hata kuzimu wananena. Haijalishi unaimba parapanda Italia, hata kuzimu wanaimba parapanda yao. Ninamjua Mungu, ninamuelewa, ni mzuri sana, ni mwema, lakini Mungu ni mbaya sana ukimchezea, ni mbaya sana, anaangamiza kuliko miungu, maana mpaka miungu ataiangamiza. Hivi kwanza, unajua mwanadamu unaweza ukafanyika kichaa palipo kujua. Wewe unaabudu mti umekuumba, wewe unatembea uchi ndio unafanya ibada. Nyumba zinazoitwa kwa jina la Yesu, watu wanapigwa makanisani, watu wanasali uchi. Sio hivyo, makanisa mengi watu wamefukia watu, wamefukia uchawi. Baba, ninaomba wafungulie dunia, Watu wanatumia miungu ya ndege. Usitishwe na mtu anatabiri, hata kama kitu kinatokea, hata miungu inafanya. Kwani haikutokea na kwa Musa na kina Farao? Lakini wana level yao, kuna mahali wanafika hawana level nyingine. Hata sasa kuna baadhi ya mataifa wanaomba na kuomba kwa sababu wanaongozwa na miungu na kushikilia na miungu, hawapati jibu, wanazidi kuangamia, kuangamia kwa sababu wamesema hatumtaki Yesu, tunamtaka Baraba. Mwenye akili na aelewe ni Mungu atendaye afanyaye. Basi nikusihi mpokee Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele, ukitoe kwa miungu na nafsi yangu na jina langu litoe kwa miungu. Niwe mtoto wako Mungu katika familia yako nzuri mbinguni, endelee kunitunza, na kama niko sehemu ya miungu ukaniondoe kabisa huko, niongoze mahali palipo na mchungaji wako asiye na miungu. Nimeomba maombi mengi, kumbe ni kwa miungu na zinanishikilia. Tazama, mpaka leo imekuwa ni aibu. Na kunywa pombe labda nikiamini pombe si dhambi, naabudu sanamu nikiamini kwamba si dhambi, wakati wewe Mungu umekataa. Baba, nakushukuru. Amen. Basi zaidi, endelea kufuatilia vipindi ninavyovirusha Nabii Hebron kwa wakati wake na muda. Kwa kifupi, leo umemjua Mungu ni nani kwa kiwango kingine zaidi. Yeye amesema watu wote waokoke, hakuna nyingine. Alimtuma Yesu, alimtuma Yohana, amesema watu wasiabudu miungu, akatoa na amri zake katika moto, lakini watu hawataki, wanafuata vingine, wanafuata vingine kwa kujua na kutokujua. Huyu Mungu hana cha ufalme, hana cha utajiri, zote viko chini yake. Aheshimiwe Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Hata samaki wana akili, wanamjua Mungu. Nyangumi anamjua Mungu. Ni huyu mwanadamu huyu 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 anayepotezwa ili akachomwe na shetani akapate mateso ya milele. Shetani anaonea wivu sana mataifa. Anajua mkijua siri hii, yeye alikuwa huko, anajua mtaenda kuenjoy milele na milele. Hataki mwende kule mkapambane na yeye, mteseke na yeye. Basi amua leo kumpokea Yesu ili Mungu wako asiwe ni lile nyoka lina mkia, lina mapembe kama yanavyotisha. Kwanza yale wanaochora wanabahatisha. Ukimwona shetani kwa neema yake, kama Mungu hajakuandaa unaweza ukawa kichaa. Si vitu vizuri vya kuangalia. Watoto kwenye mitandao wanaangalia mapicha ya mashetani, si vitu vizuri, watapokea maroho. Bwana Yesu asifiwe. Basi umeelewa. Usifanye matambiko tena, usifanye ibada za wafu. Wakati umempokea Bwana Yesu, ni huru wako. Ukitaka unaendelea nayo. Mungu ndiye anayekuangalia. Daudi alisema popote nikikimbia anafika. Hata ulipo ukijificha, hata uvunguni unawaza ni anajua. Na wako malaika wa kulindao, wa kuangalia wewe mwanadamu kwa ajili ya makusanyo. Sasa hata kama utakuwa umekufa umempokea Bwana, malaika watakuchukua, watajua hakika huyu alishampokea Mungu. Lakini kama hujampokea, ile roho yako na nafsi yako inaenda kule kwa wale uliowapokea. Wako marais wanateseka jamani, na walidanganya, wanaombewa na kuombewa. Tena wamefanya mambo makubwa sana, miaka nenda miaka rudi, wanateseka, wanatamani wangeweza kuwaambia. Mwenye masikio asikie, mwenye ufahamu na asikie. Kaza kichwa.
Kumbuka hata kusimama kwako wewe ni nguvu zake. Akisema tu kwisha, umezimika kama mshumaa. Unapambana na hukumu ya milele. Huku hakutakuwa kuna kujitetea, sikujua, sikuambiwa. Mimi ni tu nabii wake nakwambia. Damu ya Yesu ikufunike, ikuokoe. Mungu akuleta dini, Mungu akuleta dhehebu, ameleta wokovu kupitia mwanawe Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu alisema mimi ndiye njia, uzima na kweli. Hakuwa na dini, dini ilimkataa, dhehebu zimeweka masheria juu ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu, kumrekebisha Mungu. Iko dhambi. Tazama juu halimrekebishi, tazama mwezi, tazama nyota imekaa angani, ikiambiwa shuka inashuka. Tazama bahari. Hizi ni roho, na hizi roho zinatoka kwa Mungu wa kuzimu, zikaungana na Mungu wa dunia hii. Sasa Mungu wa dunia hii na Mungu wa kuzimu hawana shirika na Mungu wa mbinguni. Utasikia kuna Yesu wa dunia hii au Mungu dunia. Hakuna. Mungu wa dunia ni mchafu, ana maagano yake. Sikia, Mungu wa dunia na mbingu ni wa miungu. Basi damu ya Yesu ikufunike. Damu ya Yesu ikufunike. Damu ya Yesu ikufunike. Najua utakuwa umepata kitu hapo. Mjua ni Mungu asiyefananishwa, ni Mungu wa miungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mwanaye anarudi sasa, anaitwa Yesu Kristo Nazareti, alizaliwa kule Israeli miaka 2025 iliyopita kimwili. Anarudi, anarudi. Utakuwa wapi wewe?